Naam, asante sana mwenzangu na kujia moja kwa moja kutoka hapa katika chuo kikuu cha Mount Kenya, bewa kuu la Thika, katika ukumbi wa Indos Arena. Na hii leo ni shughuli pevu kabisa, shughuli ya uchaguzi wa viongozi wa MKUSA ambayo itakuwa inaendelea sasa hivi ama itakuwa inaendelea siku hii ya leo. Sasa hivi jinsi ambavyo unaona nyuma yangu ni maandalizi ndio yanaanza, ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Shughuli hii tunatarajia kwamba chini ya dakika 30 itakuwa inang'oa nanga papa hapa. Maandalizi yameshatengwa mahali ambapo wale wabunge ama delegates watakuwa wanakaa. Kumbuka hapo jana kulikuwa na kura za wabunge mtandaoni. Hii leo vile vile hao hao mabunge watakuwa wanapiga kura mtandaoni, japo watakuwa wanakutana hapa. Jinsi ambavyo upande ule mwingine tutaweza kukuonesha kwamba picha za vipakatalishi zimeshatengenezwa. Kwa hivyo maandalizi yameshafanywa yote, na kiufupi tu mtazamaji, nitakuwa na kueleza vinyang'anyiro ama kinyang'anyiro hiki kinawaleta kina nani pamoja. Nitaanza na kiti cha waziri wa burudani na ustawi wa jamii, yani Entertainment and Social Welfare, ambapo tunao watu wanne ama wagombeaji wanne wa kiti hiki. Wa kwanza akiwa ni Kanoti Otieno Stephen, vile vile tunaye Nyambura Collins Gichohe, vile vile Omondi Derrick Ntonja, Kelvin Muthethia. Hao wanne ndio ambao watakuwa wanatuwakilisha ama watakuwa wanagombea ama wanapigania tiketi hii ya chama cha burudani na ustawi wa kijamii. Vile vile katika tiketi hii ya katibu wa michezo ama sports secretary ni kiti ambacho kimewaleta pamoja Karanja Cynthia Wanjiru ambaye ndiye mwanadada pekee katika tiketi hii ambaye ameweza kujitokeza. Vile vile tunaye Musau Nicodemus Mutuku, vile vile tunaye Nyangoko Gilead Eklon hapo katika kiti hicho cha katibu wa michezo. Katika kiti cha waziri wa elimu ama academic secretary ama katibu wa elimu tunaye Hussein Abdullahi Mohammed, vile vile tunaye Ocheng Austin Odhiambo, tunaye Odhiambo Rollins Jerry, Ombati Gregory Nyangau, Some Lawrence, Timothy Kirimi na Wycliffe Chacha Rioba. Vile vile kiti kingine ni kiti cha katibu wa fedha ama finance secretary ambapo kina wagombeaji saba. Wa kwanza ni Abkatami Hussein, vile vile tunaye Adan Ali Wako, tunaye Craig George, vile vile tunaye Mohamed Ahmed Mohamed, vile vile tunaye Muturi Samuel Githiari, Rashid Hassan Boru Jilo na Sheikh Adan Abdi Shakur. Na katika kiti hiki cha katibu mkuu ama secretary general tunao wagombeaji wanne. Wa kwanza akiwa ni Abich Carlos Robert, vile vile tunaye Aden Abdirashid Hashim, Moitalel Richard Kilusu, vile vile tunaye Sahal Hassan Sheikh. Na katika kiti hiki cha naibu mwenyekiti wa MKUSA ama naibu wa rais kina wagombeaji wawili, ndicho kinyang'anyiro ambacho kina upinzani mkubwa sana. Wa kwanza akiwa Dekra Gachemba Mecha, vile vile wa pili akiwa ni Osman Abdikadir Farhia. Ndio wagombeaji ambao wameweza kujitokeza katika tiketi hii ya kugombea naibu mwenyekiti wa MKUSA. Hasa katika kiti kikubwa sana mwenyekiti wa MKUSA, hapa tunao wagombeaji watatu. Wa kwanza akiwa ni David Kalema Kitia, ndiye ambaye ni mgombeaji wa kwanza, na wa pili ni Ochieng Eric, watatu akiwa ni Oleki Samuel Lemitei. Tumekueleza tu jinsi ambavyo majina haya yalikuwa yametolewa katika orodha hii, hatujataja kutokana na wale ambao tunatarajia sisi wapite ama hatujaegemea upande wote. Mpenzi mtazamaji, tumekueleza tu jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kinyang'anyiro kitakuwa kinashuhudiwa siku hii ya leo. Tunatarajia kwamba mambo yatakuwa mazuri hapa, tutarajii kisa chochote, hatutarajii mambo yoyote ambayo yataweza kuenda kinyume na matarajio yetu siku ya leo. Tarajia kwamba chini ya dakika 30 tutakuwa tunashuhudia shughuli ya kupiga kura, uchaguzi ikiwa inaanza siku hii ya leo wakati huu. Vile vile tuweze kupokea matokeo baada ya dakika chini ya 30, washindi watakuwa wanatangazwa hapa katika ukumbi huu wa Indos Arena. Kwa hivyo mimi niko hapa ange na vile vile Twist, mpenzi mtazamaji, kukueleza jinsi ambavyo matokeo yanatokea, jinsi ambavyo yanaendelea kutoka hapa katika ukumbi wa Indos Arena. Kutoka hapa mimi ni wako Quinto.
Wafula.